E bwana, kutokea kwenye kambi ya Kombolela nipo na miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. CHANUO, mambo vipi?
Poa, mambo.
Shwari?
Shwari.
Uko poa kabisa.
Mungu ni mwema.
Hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante.
Leo tumekuja kuwatembelea bwana kambini kwenu.
Karibuni sana.
Msimu huu wa Kombolela, tuambie so far unauonaje kama msanii na vitu kama hivyo?
Misimu yote ni mizuri, mimi ninakuja hapa toka tumeanza msimu wa kwanza mpaka sasa hivi tunapofikia. Hakuna ambacho kinabadilika sana. Kikubwa ni amani na upendo tu. Yeah, kwa mimi misimu yote nikiingia nakuwa na enjoy kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kinanifanya nisiwe na furaha.
Nakumbuka CHANUO ulijiunga na hii timu mwaka jana, mwishoni mwishoni hivi. Niambie wewe na Abduli mlikutana wapi, ilikuwaje pengine, na alikwambia kwako ameona kitu gani mpaka ukawa msanii wake?
Hajaniambia chochote, ilikuwa ni mwaka jana tu alitafuta namba yangu akanipigia. Lakini before hapo mimi nilishawahi kumDM zamani kwenye Mama Kimbo. Yeah. Nikamwambia nilipomtumia ile message ya kujibu. Kwa nimekaa mpaka mambo yangu yameishaisha yale. Akanipigia yeye mwenyewe akatafuta namba huko hapo nishasahau hadi. Wala sikuwa najua kama kuna Kombolela anatakiwa kuanza kurudia tena. Akanitafuta akaniambia mimi naitwa Abdul Sanga, nataka uje ofisini tuongee kazi. Kwa sababu ni bosi, nikaona huyu bosi kabisa afu kazi yake nazipenda, ngoja niende juu kuna nini. Nikafika ofisini ndo akaniambia nataka nifanye na wewe kazi. Nimekuona unafaa kuwa mmoja wa timu yangu. Kwa hiyo tufanye kazi kama uko tayari. Nikamwambia sawa, ndio mpaka leo niko hapa.
Sawa, ulimcheki Abdul DM kipindi kile cha Mama Kimbo. Mimi najua kuna tamthilia nyingi, kuna maproducer wengi ambao wanafanya vizuri. Uliona nini kwake ukatamani pengine huyu jamaa mimi nataka nifanye naye kazi? Naona labda kuna kitu fulani hivi.
Ukifuatilia sana movie zangu zote za nyuma napenda kuchezeshwa Uswahili. Naelewa. Kwa hiyo naenda kwenye vitu ambavyo naviweza. Sasa alafu sasa hivi soko lilivyohama, lilihama likawa ni soko la uzungu. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa namuona yeye ndo anafanya kitu ambacho ya nakipenda na kinaelimisha jamii. Sisi tuna watoto tuna nini? Tunalea ndo taifa la kesho. Kwa hiyo wanatakiwa waone vile vitu vya uhalisia wetu kwa sababu dunia inaenda pabaya kiukweli, yani ukifuatilia na ukichunguza. Kwa hiyo ukiona tamthilia kama Kombolela inarudisha watu kwenye utamaduni wetu, hata kama sio sana, ile inaturudisha. Hata ukiangalia mwenyewe unajua kabisa hii tamthilia inaturudisha kwenye uswahili wetu.
Umezungumzia issue ya Uswahili, unapenda kucheza kama Mswahili. Niambie kitu kimoja, labda ni maisha ambayo umekulia ya Uswahilini ndio maana ukatamani hata kwenye kazi zako za kisanaa uwe Mswahili, au tu ni sanaa
Ni sanaa tunapenda. Mimi sijakulia uswahilini kabisa. Wala sijapitia kwenye hayo maisha. Maisha yangu yalikuwa na unafuu kwa wazazi wangu.
sure yani?
Alafu sijakulia sana Dar es Salaam. Mimi nimekulia sana Upareni. Ndio nimesoma kwa huko, nimekuja kama form 1 hivi. Yeah. Kwa hiyo mimi sijakulia hayo maisha, unajua hapana wanasomesha sana watoto wao. Yeah. Kwa kuna mazingira mimi nimekulia, ila kuja huko sana nikajikuta naupenda Uswahili ndio mpaka hivi.
Mimi mawazo yangu nikikuona mtandaoni najua CHANUO ni mtu fulani amekulia labda Vingunguti kule ndani ndani, unaelewa, amekulia Uswahilini, Uswazi kabisa, kumbe ni Upareni.
Mimi nimekulia Upareni. Babangu alikuwa akifanya kazi Upareni, mamangu alikuwa akifanya kazi Upareni, mamangu ni Mpare kabisa, babangu ni Msambaa, sema amekaa sana Upareni. Si toka tunakuwa Upareni tu. Mpaka wanakufa wote wamezikwa Upareni. Yeah.
Sasa umewezaje kuadapt mazingira ya Uswahili, kwa sababu makuzi yako hayakuwa Uswahilini? Ilikuwaje rahisi kuwa kama Mswahili na unafanya poa?
Mamangu alihamia Dar alivyotengana na babangu, akawa amekuja kupanga Buza. Kwa hiyo nilipokuja kwanza huku form 1 nikawa niko Buza mpaka ninavyoanza safari yangu ya sanaa.
Kwa hiyo tuseme Buza ndio imekutengeneza CHANUO ukawa msemaji sana na kuweza pengine kujua maisha fulani ya Uswahilini.
Yeah, mimi nimekulia Buza, mazoezi ya sanaa nimefanya Yombo. Kwa hiyo mimi nimeishi maisha yale ya Temeke Temeke Yombo yale. Mimi sana tu. Japo mama yetu alikuwa hatulei sana hivyo, lakini unajua ile anaenda kazini atuacha, kwa yale maisha nikayazoea.
Wanakujua.
Na ninayapenda kiukweli. Mimi
Hebu tuambie ile CHANUO wa Upareni kule, ile form 1 kurudi nyuma, alikuwa ni mtu aina gani? Yani ulikuwa mpole sana au ndio hivyo mwongeaji sana ama ni vipi?
nilikuwa mpole sana. Yani mpaka kwenye historia yangu mamangu alisema yani naweza nikawa hata mwanaume nikiolewa naye atanitesa. Kwa sababu katika familia yetu yote mimi ndio nilikuwa mpole sana. Nilikuwa siongei na mtu, ila nilikuwa napenda sana sanaa.
Kwa hiyo kipindi ndio ilikuwa shumileta shumileta saladini. Nilikuwa mamangu mimi nitakuwa msanii. Yaani mpaka nimekuja Dar huku nilikuwa nagombana naye sana mpaka akaamua kunilipia kwenye vikundi ili nijaze form nianze kuigiza.
So huo uchangamfu wako nataka uniambie, ukikumbuka unadhani umechangiwa na vitu gani? Ukiacha tu kuishi Buza, kingine ambacho kimemfanya Chanuo kuweza kuswitch na kuwa mchangamfu na kuweza kufanya vizuri kwenye kazi labda?
Kwa sababu kwanza ni kitu ninachokipenda. Na niliamini kwamba mimi nitakuja. Unajua kuna ile wazazi wanatengenezea watoto ndoto fulani, ila mtoto ana ndoto yake kichwani. Mimi niliamini kwenye sanaa na mamangu alipita humo humo. Yaani kuna muda natamani angekuwepo ili aone kama yale nilokuwa namwambia mpaka anipige ametimia kwangu. Yeah. Kwa yale maisha niliyapenda kutokana nilikuwa nataka niwe mtu fulani, alafu mimi shule nilikuwa nachekwa, nilikuwa na lafudhi ya Kipare, Kichaga.
Bado ipo kwa mbali, inapotea potea. Baada ya leo kuongea na wewe ndo najua kumbe una hiyo lafudhi.
Kwa nilikuwa shule nachekwa sana, watoto wa dawa wananicheka sana. Kwa hiyo nikawa najitahidi kutengeneza kile Kiswahili ili nikiweze haraka, nisipitie wakati mgumu shule. Walikuwa wananitenga. Na hivyo nilikuwa mpole. Kwa hiyo alinifanya yani pia wanafunzi wa dawa, watoto wa dawa walinifanya kwa sababu unajua watoto wa dawa tabia fulani za kucheka cheka vitu. Yeah. Kwa hiyo ndo alinifanya mpaka nikawa mchangamfu hivi. Niliishi kutokana na wao wanapotaka. Walivyotaka nilikuwa nataka. Kwa hiyo nimefikia mimi malengo yangu. Walionicheka shuleni nawaambia niko sasa hivi mimi ni star.
Kwa hiyo sasa hivi heshima ipo sasa.
Ipo kubwa bwana.
Form 1 umesomea wapi?
Nimesoma Upareni Same, kunaitwa Majevu. Sio form 1, la 7.
Endelea lakini.
Nimeendelea. Ila la Bungoni.
Elimu yako ikoje?
Form 4 babangu.
Uamua kuendelea ama ulipiga zero?
Kwa nini bwana wewe? Ndio nishakuja kukutana napokea hela zangu.
Ulipata zero?
Sijui hata. Watamka na neno lingine waje hawana dogo hao.
Sio mbaya kwa sababu sasa hivi sanaa ndo inakulisha. So ukisema pia shule ilikuwaje sio mbaya.
Achana nayo baby. Achana nayo.
Ulikuwa unasoma masomo gani? Sayansi au biashara?
Biashara babangu mimi, hiyo sayansi ya nini babangu mimi? Kwa kichwa gani kunachokiona chenye bleach hiki?
Kwa biashara kidogo ikawa changamoto.
Kuendelea yani sikuwa ni kitu ambacho mimi nilikuwa napenda sanaa toka niko mdogo, niko la 4. Kwa hiyo ni kitu ambacho niliamini. Mimi nilipigwa sana na mamangu hadi nilipelekwa polisi kupigwa. Yaani mimi nikienda shule sifiki, naenda kwenye makundi ya sanaa. Kwa hiyo siku nilizokuwa naenda shule ni siku zile za kipindi cha dini ambazo tulikuwa tunaenda kuigiza kwenye madarasa wenzetu wakiwa kwenye kipindi cha dini. Kwa hiyo siku za maigizo kiukweli ndio historia ya maisha yangu.
Za maigizo tu.
Na nilipenda na nilishawahi kumwambia mamangu, hata angekuwepo hapa simsingizie, ni marehemu. Kwa mpaka leo ndoto yangu imetimia kweli. Ila nimeanza nikiwa mdogo ya
Masomo ilikuwa uelewi, akili yako ipo kwenye sanaa. Hapo ndo nimeelewa.
hata kidogo. Yaani mimi kuna muda mwanangu wa pili kumzaa wa kiume, kila kitu chake ni bunduki. Yaani hata ukifika bunduki anaweza kuishika mpaka unaogopa. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu atasoma lakini najua kabisa huyu mtoto ni nani. Ni maisha yani vile kuna vidude fulani vinauzwa kwenye maduka vya askari vidogo dogo vile 500. Yeye kwangu mimi vimejaa. Kwa naambia kwa nani nataka kuwa mwanajeshi mama mimi. Mimi napenda wanajeshi ya. Kwa naamini kwenye ndoto ya mtoto kwa sababu hata mimi ndoto yangu ilidharauliwa sana na leo nimekuwa hivyo.
Watu wengi walikuchukulia poa kama unavyosema wakati unapenda sanaa. Leo umefanikiwa, unapata kazi kama hizi za Kombolela, una mashabiki. Unajionaje, unajizungumziaje, una kipi cha kujivunia kwenye sanaa yako?
Vitu vingi sana najivunia na ambao walionicheka wapo ni wengi na wanajua na hata wananipigiaga simu pia. Wengine wanahofia hata kunifuata hivi kuniambia imetimia kwa sababu wananiambia wewe msanii wewe. Unajua wasanii wewe. Yaani wasanii ni wadada fulani wazuri, watu wana unaelewa? Kwa hiyo nilikatishwa sana tamaa. Lakini sasa hivi anaangalia mbona unafanya vizuri, naambia tu asante. Nakumbuka hata kama nilikuwa mdogo. Kwa hiyo ninachowaambia wao kwa watoto wao, kwa sababu nilikuwa nakuwa nao na wanaonikatisha tamaa walikuwa na watoto. Umeelewa? Kwa hiyo wasikatishe watoto tamaa. Mimi walinikatisha tamaa afu ulikuwa ni mtoto wa mamangu. Kwa hiyo watoto wasiwakatishe tamaa. Hivi vitu vipo kwa mtoto akitaka na vinatimia.
Hebu tuambie changamoto ya mtoto wa kike kwenye tasnia ya filamu kwa ujumla. Wewe upo, wewe unafanya vizuri, ni binti. Changamoto ya mtoto wa kike kwenye filamu iko wapi?
Ni kujitambua. Umeelewa? Yaani kama changamoto itakuja kama wewe hujitambui. Ila kama unajitambua hakuna changamoto yoyote. Kwa sababu hakuna changamoto zaidi ambazo mtaani hazipo. Yaani kila sehemu kuna changamoto, kwenye mabenki kuna machangamoto, kwenye yani hizo changamoto ni zile ambazo utaambiwa wasanii malaya.
Umeelewa? Lakini hakuna sehemu ambacho hiko kitu hakipo. Ukishajitambua unafanya kazi kokote na unafanya chochote ambacho umekipanga kwenye maisha. Kwa hiyo kikubwa ni kujitambua na kujithamini kama mtoto wa kike. Na usiingie kwa papara eti nifanye kitu fulani ili niwe maarufu. Umaarufu uko ndani ya damu. Yaani sanaa iko ndani ya damu. Kwa hata uwe mzuri, hata uweje, unaweza ukaja tu vup afu ukaondoka kwenye maisha. Ila kama kitu kipo ndani ya damu yako, hata uwe mzee. Si unamwona anapiga kazi toka kwa mzee mpaka sasa hivi, ile alikuwa anajitambua ni kipaji chake, sanaa iko kwenye damu.
Unadhani ni kitu gani ambacho wadau mbalimbali, mashabiki hata wa Tanzania wanavyokuona mtandaoni wanakufikiria kwamba labda Chanuo ni mtu wa aina fulani, lakini kumbe haupo hivyo? Wewe unavyoona watu wanakuchukulia wewe ni mtu wa aina gani, lakini kumbe upande wa pili Chanuo si mtu wa namna hiyo.
Hizo nakutana nazo hata mimi mwenyewe mpaka mwisho jana usiku. Kuna mtu kaniambia, unajua ukionekana mcharuko sana, yani wewe ni mdada fulani hivi, unaelewa? Nikamwambia wanavyoona wao ndio wanatakiwa wanione. Mimi kuna watu wangu ambao nakaa nao karibu, wananijua nikoje. Watu wangu wa karibu, ndugu zangu wananijua nikoje. Kwa watu wa mtandao sio watu mimi wa kuwapa kipaumbele kwenye maisha yangu. Nikiwapa nitakufa. Hey, kwa waamini wanachokiamini, lakini mimi naamini kwenye uhalisia wangu.
Upande wa pili wa Chanuo ambao watu hawamjui ni mtu wa aina gani, ni mwanamke wa aina gani? Labda tukiacha yule mitandaoni tunayemuona wa michezo, mchezo au michezo,
Michezo hiyo. Mimi ni mdada fulani ambaye hata sielewi mimi yoyote nacheka naye nafurahi naye. Interview utaondoka watajua, wanaonijua watajua kama ninachokiongea ndo niko sawa. Sijawahi kwanza kununa kwenye maisha yangu. Yaani kitokea ujue nina mambo yangu kichwani na sio kwa sababu ya binadamu ndio niko hivyo. Kwa hiyo ni mdada tu ambaye yuko peace. Napenda kila mtu.
haujawahi kununa. Ina maana hata mtu akikukosea wewe ni mtu ambaye huonyeshi sura ya kukasirika, una smile tu.
Sikatizi masaa matatu hata kama nitamuonesha sura ya kukasirika. Ila sitoboi. Yaani lazima hata mimi mwenyewe nitampigia tu simu. Unajua kuna ule mtu unamuonesha kama umekasirika afu baadaye anakuvimbia yeye. Umeelewa? Kwa hiyo nikikutana na mtu wa vile baadaye mwenyewe amenikosea namuomba msamaha mwenyewe. Yaani hata kuna mahusiano hata ukinikosea. Kuna muda hasira zikiniisha na kuomba msamaha.
Kwenye makosa ya mahusiano inategemea Chanuo.
Yaani kwani kuna kosa gani jipya? Hasa nikiwa na mwanaume mimi sasa hivi. Maana kufumania sio kitu kwa mwanaume, akiwa na mwanamke sio kitu, akioa sio kitu pia. Yaani vyote ni vya kawaida hivyo kwenye maisha yetu.
Ni mara ngapi mwanaume wako alikosa yeye alafu kuomba msamaha wewe?
Mara nyingi sana.
Kwa nini? Unajua, hebu kidogo, inakuwaje rahisi kwa Chanuo anakosewa na mwanaume wake alafu msamaha anaomba yeye?
Mara nyingi sana mimi naomba msamaha nakuja. Mara nyingi sana mimi naomba msamaha. Kwa maana walioingia na mimi kwenye mahusiano wananijua. Napenda tu kwa sababu napenda kuwa chini ya mwanaume wangu. Yaani hata kama akosea sidhani kama kuna kubwa baby. Hakuna. Hakuna la kunitia pressure nikafa kwa kweli na watoto wadogo.
Huoni kama hiyo itakuwa labda ndio sababu ya au ndio upenyo wa mwanaume kukutesa, kwa sababu anaamini huyu hata nikimkosea ataomba msamaha?
Lakini nina akili, mimi ni rahisi sana kumwacha mwanaume. Kwa nikiona mwenyewe imetosha namwacha. Yeah.
Kwa sasa vipi, upo katika jimbo liko wazi ama kwa muda gani?
Jimbo liko wazi. Muda mrefu sasa hivi na miezi kama 6.
Miezi 6. Ni kwamba
Niko busy sana na kazi hata hivyo. Muda mrefu niko huko. Alafu nikikutana na watu wengi wengi tunakuwa tuko.
hauna mpango labda hivi karibuni kuwa katika mahusiano labda na vitu kama hivyo? Hautamani ndoa
Hapana. Sitamani ndoa wala mahusiano kwa sasa hivi. Ngoja nifanye kazi kwanza.
labda kwa sababu ya uliwapitia katika mahusiano ama ni vipi?
Nimeamua tu sasa hivi mwenyewe kukaa mwenyewe.
Kama mwanamke ambaye wewe kwako ni rahisi pengine kuomba msamaha ukikosewa, sawa? Unawashauri nini wanawake wenzako ambao labda wao pakitokea mtiti ni mtiti?
Kila mtu anaamini anachokipenda kwenye moyo wake. Kwa hiyo mimi siwezi kumkataza mtu asipende. Atakavyoona mapenzi anamfaa apende tu, kuna nini kipya bwana, hamna.
Tofauti sana.
Yeah.
Mnaitwa hapa mpige picha.
Yeah.
Basi nikuruhusu.